Wanashindwa watasema uongo gani? Mnaona sasa, juzi mahakama imesema maneno ambayo ilitendeka kwa bunge kusema Kenya Kwanza ndio iko na majority ilikuwa ni maneno ya uongo. Sasa koti imeshaamua, three judge bench imesema majority party katika bunge ni Azimio. Sisi tunaambia wajumbe wetu wa Azimio, tafadhali, kutoka hii wiki koti imeshaamua na nyinyi ndio mnatengeneza sheria. Kwa hivyo sheria ikitoka kotini, watu wa kwanza kutii sheria ni nyinyi. Wale wametangazwa ndio majority, walikuwa minority, sasa mubadilishe maofisi na akina Kimani Ichung'wah waende nyumbani. Wametuaibisha, watu wa kujipiga kifua. Tunataka sasa koti imewapeleka nyumbani kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Watu wa Azimio, mchukue viti yenu ndio mreduce ile majivuno iko nchi hii, ndio tuweze kuleta maendeleo kwa wananchi wetu na watu waanze kuenjoy maisha. Imagine kwenda hospitali sasa Kenya hii, wale watu ambao hawana pesa ni shida kubwa ile hujaona. Walileta hii mambo ya SHA na SHIF. Hapa sijui kama mnaumia ama mnaendelea namna gani. Hapa SHIF ni sawa ama sio sawa? Sio sawa, si ndio? Basi hebu imagine ikiwa wewe ukiwa hapa umeletewa jam kwa upande ya matibabu, pande ya masomo pia ni shida. Ndio hiyo watoto wa university wale umesumbuka kusomesha kwenda university saa hii bado ni shida, funding process iko na shida. Kwa hivyo mimi nawasihi watu wa pande hii, Mungu amepeana nafasi tupate kiongozi ambaye ni mcha Mungu, ambaye ako na experience na ako na masomo. Kasongo juzi anasema ati yeye amesoma, ako na PhD. Watu wanauliza alisomea wapi, na tena wanauliza alisoma nini, kwa sababu lazima Kasongo aheshimu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, senior counsel katika Kenya hii, mtu ambaye amesoma masomo ile ambaye ni relevant katika uongozi. Sisi tunataka kuambia Kasongo, tafadhali, vile wewe umekosea Kalonzo Musyoka heshima. Juzi unasema hana ng'ombe, wewe kuja tukupeleke uone vile ng'ombe zinatakiwa kuwa kwa shamba ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mungu awabariki sana watu wa pande hii. Sasa tafadhali tuamuke tumkaribishe kiongozi wetu. Oh, msiamuke. Kweli ni kanisa eh.